Kwa majina anaitwa Saka Pili Mande, ni CEO TPF-Net makao makuu Dodoma. Tumekutana leo hapa tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2025 kwenye jengo letu la Dodoma mkoani hapa kwa kamanda. Lengo kubwa ni kuja kukabidhi pikipiki ambazo zimetolewa na wadau wetu wa GIZ. Hawa wadau tunafanya nao kazi kwenye mikoa mitatu mikubwa: Dodoma, Tanga, Dar es Salaam. Pikipiki hizi wamezitoa kwa malengo makubwa kwa ajili ya kusaidia dawati la jinsia na watoto. Na hizi pikipiki zimetoka ziko sita, zimeenda kwa wilaya sita ndani ya mkoa wa Dodoma. Lengo kubwa ni kuweza kupambana na uhalifu wa masuala ya unyanyasaji ambayo yako kwenye jamii yetu. Tunaelewa kabisa wilaya ziko mbali mbali, kuwafikia wananchi ni kazi kubwa. Kwa hiyo hizi pikipiki zitakwenda kutusaidia kwa askari wetu wanaofanya kazi kwenye dawati la jinsia na watoto kuweza kuwafikia walengwa ama wahanga pindi tukio linapotokea kwa uharaka. Kwa hiyo tunaamini kabisa pikipiki hizi zitatusaidia na tunaendelea kuwaomba zingine ili tuweze kukamilisha wilaya zingine zote. Bado tuna wilaya mbili ambazo bado hazijakamilisha kuwa na usafiri. Lakini wilaya hizi sita tumekabidhi leo, tumekuwa na mausidi wa wilaya husika, tunakabidhi wenyewe kwa ajili ya kwenda kukabidhi watendaji wa madawati la jinsia na watoto. Huu mradi unaendelea, tumeshakabidhi pikipiki zingine Tanga, pikipiki zingine tumekabidhi Kinondoni na Temeke kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo zinaenda kutusaidia sana, tunaendelea kuomba wadau wetu waendelee kutusaidia na mikoa mingine ili iweze kufanya kazi kwa uharaka zaidi. Inapotokea tukio, askari wetu wa dawati anakimbia na kwenda kufanya kazi kwa uharaka zaidi.
Asante, naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi Krista Yasinta Kayombo, mkuu wa dawati la jinsia na watoto polisi mkoa wa Dodoma. Leo tumepokea hizi pikipiki, tumekabidhiwa na makao makuu ya Jeshi la Polisi ambapo zimetoka GIZ. Sisi kama dawati la jinsia mkoa tunasema tuko tayari kuzitumia pikipiki hizi, iwe mchana, iwe usiku, iwe jua, iwe mvua. Popote utakapoona hizi PT zinapita, ujue basi ni dawati la jinsia na watoto, tuko karibu yako, tuko jirani na wewe masaa 24. Wito wetu tu ni ninyi kutupa taarifa. Pigeni simu, hata simu zetu za mkononi mara nyingi tunagawa. Kama namba yangu ya simu huwa naitaja ni 0762 11 45 95. Masaa 24 nitapokea simu na pikipiki zangu ziko standby. Kwa sasa tunashukuru jamii inaendelea kutoa taarifa vizuri tofauti na zamani, maanake ni dalili tosha kwamba elimu tunayotoa imewafikia, na wito wetu ni kwamba endeleeni kutupa taarifa kuweza kufichua, kubaini, kutanzua na kuzuia vitendo vya kihalifu. Usifiche taarifa yoyote inayohusiana na masuala ya ukatili dhidi ya wanawake, wanaume na ukatili dhidi ya watoto. Na kama wewe utatupa taarifa, sisi tutaifanyia kazi kwa usiri mkubwa, kwa umakini mkubwa, kuhakikisha tunakomesha vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake, wanaume na watoto katika mkoa wetu wa Dodoma.
Mrakibu mwandamizi wa polisi Desideri Rugimbana, ni mkuu wa polisi wa wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Tumepokea vitendea kazi kwa maana ya pikipiki ikiwa mahususi kwa ajili ya kupambana na uhalifu wa ukatili wa kijinsia na watoto. Wilaya ya Kondoa kama sehemu ya mkoa wa Dodoma tunazo changamoto zinazohusiana na masuala ya ukatili wa jinsia na watoto, na tunashukuru kwa vifaa hivi ambavyo tumepewa vinaenda kutusaidia kurahisisha kazi za kupambana na uhalifu huu, kwa sababu uhalifu huu nao ni sehemu ya tatizo ambalo sisi kama jeshi la polisi tumepewa jukumu la kupambana nalo. Kwa hiyo itatupa ule wepesi zaidi kwa askari wetu ambao katika dawati la jinsia na watoto kukimbilia maeneo yale ambayo taarifa zitakuwa zimetoka kwamba kuna changamoto ya masuala ya ukatili wa jinsia na watoto.